Yaani maadamu unaombewa ukiwa umevurugika, wanaombewa waliovurugika. Unaombewa ukiwa na mapepo ili wayalete na ya dini nyingine. Bwana asifiwe. Ndio maana vijana hawa huwezi ukaona wanatoa mapepo Ulaya. Hata wakitoa basi ni vijana, ni watu fulani wamepangana dini, mkaanguke pale tu, tusemaje na Ulaya anaanguka. Ili tupige hela. Unakuta anaitwa bungeni, omba, anaomba hakuna anayeanguka. Anaitwa Ikulu, omba, anaomba hakuna, lakini muone anavyoingia kanisani, hata hajaomba anapita tu, mapepo yanaanguka. Mapepo yanakaa kwa mtu gani? Lofa aliyefauka. Hiki kinachoitwa mapepo sasa. Wewe waone kwenye kinachoitwa mkutano, kinachoitwa makanisa. Unakuta tu anaingia tu, haombi, anaingia tu. Mapepo. Sababu mtu anaingia bungeni, anaingia Ikulu. Wako watu mle, wengine wana kondomu mfukoni, wengine wametoka kudanga jana, wengine kuna wizi wameiba mahali, wengine pale pale kuna dili wanazicheza.
Wameupiga mwingi.
Unafika pale wao hawaanguki na mapepo. Unasema kuna mapepo. Ndio maana tutabiri wazungu huku kupata mali. Hawa waliovurugika kichwa, unawauzia mafuta, unawauzia maji, mafuta ya nini, ili iendelee kuwavuruga. Sasa ngoja nirudi kwenye fundisho. Jina la Bwana libarikiwe.